Chief Pianist. Makazi yangu ni Arusha kwa sasa. Nimekuwa nikifanya na kundi moja maarufu linaitwa The Voice of Triumph, liko hapa Arusha, na nafasi yangu kwenye hilo kundi lilikuwa ni music director. Pana kwa sasa hivi siko tena na The Voice of Triumph, kuna kitu kingine ninakifanya. Haukuwa uamuzi mwepesi kufanya, kilikuwa ni kitu kigumu kidogo, na naweza nikasema hivyo. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Kwa hiyo imefika tu kipindi na majira ambayo Mungu ametaka nifanye kitu kingine tofauti na kile ambacho nilikuwa nakifanya mwanzoni. Kwa hiyo ndio sababu kuu ikanifanya mimi sasa, kwa sababu siwezi nikapingana na sauti ya Mungu, lazima nimtii Mungu hata kama mtu mwingine anasema vyovyote, watu wakijisikia vibaya, lakini mimi lazima kwanza nimtii Mungu na anachokisema Mungu ndio final. Sasa hivi ninatumika na kundi jipya kabisa au kampuni mpya kabisa ya inaitwa Men of Standards.
Men of Standard. Men of Standards ni kitu gani? Ni.
Men of Standards ni maono ya watu wawili, mimi pamoja na ndugu yangu James Honore, maarufu anafahamika kama The Holy Base.
Yeah.
Tuna malengo mengi, lakini malengo makubwa makuu ni mawili ya kubadilisha tasnia nzima ya mziki wa Injili kwa upande wa kiroho na pia kwa upande wa kimwili. Tumegundua kwamba huduma nyingi zinafanyika, lakini wanabezi tu upande mmoja wa kiroho kuhakikisha kwamba nikizungumzia kiroho maana kwa upande wa huduma kwamba kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, lakini upande mwingine wa pili ambao ni wa kimwili, nikizungumzia upande wa kimwili ninamaanisha uchumi au kazi. Kwa sisi tumesema malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa upande wa kiroho, kwa maana kutoa huduma nzuri, lakini pia kwa upande wa kimwili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na tunatoa ajira kwa watu ambao tutakuwa tunafanya nao kazi. Na ule uchumi, sisi tuna slogan yetu moja, tunaamini uchumi ukiwa mzuri basi hata huduma itakuwa nzuri. Ambao tunatamani wale watu wa chini kabisa tuwanyanyue kutoka pale walipo na kwenda mahali pengine. Na namna gani tunafanya hivyo? Tunatoa trainings, tutakuwa na program za kufanya training, kufundisha vocal trainings na kufundisha music, kuwa na madarasa ya mziki, kufundisha vocal na vitu kama hivyo, kutoa seminars, namna gani ya kufundishana jinsi ya kumsifu Mungu katika ubora na katika viwango ambavyo Mungu anavitaka. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Katika kuitambulisha hii huduma yetu ya Men of Standards, tarehe 1 mwezi wa 3 tunaandaa tamasha kubwa sana litakalofanyika hapa Arusha kwanza, Arusha Sundown. Na sisi tumejiandaa kwa sehemu kubwa. Ninapozungumza hivi tuko wiki ya pili ya maandalizi ya tamasha hilo. Kwa hiyo katika malengo makubwa ya kufanya hilo itakuwa ni kulitambulisha kwanza, kuitambulisha hiyo huduma ya Men of Standards kwa maana ya kupata baraka za kikuhani, lakini pia kuonyesha namna ya kumsifu Mungu katika viwango ambavyo Mungu anataka. Kampuni mpya kabisa inaitwa Doxa Music Management. Ni kampuni ambayo pia imebezi hapa Arusha. Wanafanya vitu vingi, lakini kati ya vitu wanavyovifanya ni kuplan events, wanafanya event planning. Kwa hiyo kwa hivi sasa wao ndio wanatuplania event, kwa maana kufanya maandalizi yote ya promotion, branding na kila kitu.
Naitwa James Honore, maarufu kama The Holy Base, ndivyo wanavyoniita. Sasa tegemeeni mapinduzi, tunamaanisha tumemuomba Mungu atusaidie kupindua hii hali. Watu wengi sasa hivi wanapenda mpaka watu wa vijijini sasa hivi wanapenda sana Joyous. Wananunua Joyous. Lakini sio kwamba sisi hatuwezi. Kwa kupitia mifano hiyo bado tunaweza kufanya mambo kama hayo. Hiyo tumefikiria jinsi ya kufanya kwa hali ya juu, kwa ustadi. Sasa sisi ambacho tumeamua kwamba tunafanya tamasha ambalo linaenda kufanyika mwezi wa 3 tarehe 1. Lakini tumebadilisha mazingira, hatufanyi wenyewe. Tunashirikiana pamoja na kampuni ambayo inaandaa events. Wewe kama ni mwimbaji una chochote unataka kufanya, ufanye kwa nguvu kubwa zaidi, kuna kampuni ambayo inafanya sasa, hufanyi mwenyewe. Sisi tunafanya na kampuni inaitwa The Doxa Management. Sasa hao ndio ambao wanashughulika na sisi, tunakaaje, tunafanyaje mazoezi mpaka tutakapofanya tamasha siku hiyo na kutangaza na watu waelewe, waje kuona, waweze kusupport. Na kiingilio sio kikubwa kabisa, ni shilingi 5,000 kwa 2,000. Kwa watoto ni shilingi 2,000, mkubwa ni shilingi 5,000. Hata ukianza kuweka 200 200 kuanzia leo, 200 200 tu, kweli utaingia kabisa, tena zitazidi hata hizo 5,000. Basi tujiandae hivyo hivyo, tujue kuna kusifu, kuna kuabudu, na katika ibada kuna kuongea na Mungu. Sasa watu wajiandae kuona matarajio makubwa Kwa sababu kutakuwa na watu ambao wataimba live kama Angel Bernard atakuwepo. Kuna kijana mwingine anaitwa Bombi Johnson kutoka Dar es Salaam atakuwepo, na kuna kijana mwingine au binti ambaye sasa hivi ameolewa anaitwa Jessica Honore atakuwepo. Hao wote watakuwepo na wote ni gharama. Kwa hiyo tunaposema uingie kwa kiingilio, hatusemi kwamba hawa siku hizi wanatumia hela tu, kila kitu hela. Hapana jamani, hatujawaleta bure. Hatujawaambia kwenye basi kwamba jamani, kwa neema ya Mungu aleteni bure, hawatakubali. Kwa hiyo tumelipia ili kwamba na nyie tusaidiane support hii kitu. Kwa hiyo unapotoa 5,000, unapotoa 2,000, umesupport huduma na wao wataweza kurudi pia Dar es Salaam walikotoka.